Now, 7 people have died while several others have sustained serious injuries after being electrocuted by electricity in Kirinyaga in the last 3 months. Now, Kenya Power County Manager Ruto Kipkorir said that the 7 have either been electrocuted while cutting down trees, need power lines, or hanging clothes on clothing lines that are connected to power. Now, the power company is now calling on residents of the county to take the initiative of inviting the officers of the company to disconnect the power so as to give them time to cut down trees and avoid death or injuries. Now, speaking during a sensitization drive in Kandongu, Mwea, West Sub-County, Ruto said that Kirinyaga County, the second highest population of trees in the country, and thus the community and the company need to find ways in which power lines interact with the trees.
Kufuatana na vile watu wanatumia stima, tumepata janga kadhaa, watu wamekufa. Kama sasa tumepoteza watu zaidi ya 7 tangu tulipoanza mwaka, na wengine ambao wako hospitalini kwa njia moja ama nyingine kwa vile wanatumia stima. Na hiyo ndio imetufanya tukaanza vikao kama hizi, na tutazidi kuendelea kujaribu kufikia mwananchi kwa njia yote ile ili tusipate kuona majanga kama hizi. EPRA inapeana license kwa electricians, wale watu wamehitimu, na hao ndio tuna aswa tunawa engage kufanya wiring kwa manyumba na pia kufanya kazi ya stima, kujenga laini. Ukitoka hapa nje hivi karibu, wakati wowote utapata kila mtu anajiita fundi wa stima. Fundi wa stima si fundi wa stima, not unless he is licensed.
Kwa kirefu ni kwamba machifu wetu ndio wako pale mashinani na wanaweza kuelekeza wananchi wetu na kuelezea jinsi wanaweza tumia ile stima vizuri, na vile vile kutusaidia kuweza kuhakikisha kwamba hakuna watu ambao wamefanya zile tunaita illegal connection ama wizi wa stima.